Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. John Magufuli leo amekagua maandalizi ya kumbi za mikutano na vikao vya chama vinavyotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Rais Dr. Magufuli akiwa ameongozana na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally amekagua kumbi za kituo cha mikutano Dodoma ambako utafanyika mkutano mkuu wa CCM na pia amekagua jengo la ofisi za makao makuu CCM. Dr. Magufuli amewapongeza wajumbe wa sekretariat ya CCM na wasimamizi wa ukarabati uliofanyika katika majengo hayo ambayo yanatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 20 Juni mwaka huu.
Kweli nimefurahi maendeleo ya kazi kubwa inayofanywa na watendaji na ninyi viongozi wenzangu. Ukarabati ule nimemwona umeenda vizuri sana. Umeenda vizuri sana. Nimeona hata zile tiles zilivyowekwa mpya na ukarabati wenyewe kwa ujumla, naona ukumbi utakuwa mzuri. Nimecheki pia hapa White House. Sasa nafikiri ni kama green house kwa sababu nimeona hata zulia lilivyoweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Ni matumaini yangu kwenye zile tarehe ulizozungumza katibu mkuu kwamba kufika tarehe 15 kazi yote itakuwa imemalizika. Basi hata ikishindikana tarehe 15, basi hata angalau tarehe 20 iwe kazi yote imemalizika kwa ajili ya maandalizi ya mikutano itakayokuja baadaye, kwa sababu tutakuwa na mikutano mkuu na kadhalika. Na nimefurahi kwamba mmetengeneza in such a way wajumbe karibu 2500 wanaweza wakakaa na mmetengeneza space ya kutosha, na kwa huku mmenunua viti vipya na kadhalika. Nafikiri hiki ni kitu kizuri, nawapongeza sana katibu mkuu, nakupongeza sana
Rais Dr. Magufuli amesisitiza kuwa pamoja na kufanyika kwa mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, uchaguzi mkuu lazima utakuwepo, na hivyo amewataka wanachama wote wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kujitathmini na kujiridhisha kama wanatosha kugombea nafasi wanazoziomba.
kwamba nikienda kugombea nataka kuwafanizia nini Watanzania. Je, nikienda kugombea na huyu mwenzangu anayeenda kugombea ninamzidi nini? Au yeye ananizidi nini? Huu ugombeaji tusiuchukue kama ndio die hard. Tufike tutangulize masilahi mapana ya chama chetu. Tusikiumize chama kwa tamaa, kwa sababu nimeanza kusikia sikia, inawezekana mengine nayasikia tu si ya kweli. Inawezekana wengine wanasingiziwa tu hawagombei. Lakini statement yangu hii isichukuliwe kwamba nawazuia watu kugombea. Nataka watu wajitokeze ambao ni real potential, kwa sababu chama chetu kinaruhusu demokrasi. Lakini tunavyoenda mbele ya demokrasi ni lazima pia tuangalie nyuma, kwamba tusiende tukapigana sana mbele halafu tukajikuta tumeruzi direction na tukawa tumetengeneza makundi ambayo hayatatusaidia.
Rais Magufuli amewataka wana CCM kote nchini kutembea kifua mbele na kuyasema mambo yote ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa wananchi badala ya kuacha jukumu hilo kwa viongozi wachache. Tuangazie taarifa nyingine. Miaka 60 na 70 zao la mkonge lilikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa uchumi wa Tanzania, lakini hivi karibuni mambo yamekuwa shagala bagala. Agizo la Rais la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo hii mkoani Tanga limewataka wakuu wa mikoa 12 ambao wanalima kilimo hicho waanze kulima tena zao hilo. Tupate taarifa zaidi.
Ujio wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Tanga kuna lengo la kufuatilia utekelezaji wa maagizo aliyotoa mwezi Machi mwaka huu alipokuwa mkoani hapa kuhusiana na urejeshaji wa mali za mamlaka ya mkonge walizopewa wananchi kinyume na utaratibu. Na hapa anaelezea wazi azma ya serikali katika utekelezaji wa zoezi hilo.
Wameingia makubaliano na nyie ya namna ya kuishi hapo, lakini wengine wameenda mahakamani. Mjue kwamba ni utaratibu wa kawaida.
Kama tulivyoagiza serikali, hakuna ambaye ataonewa na wala msimuonee mtu, na muwape nafasi ya kuwasikiliza na nyaraka zao. Kama ana nyaraka zipo, tutarudishiwa.
Baadhi ya wakulima wanaolima zao hilo kwa zaidi ya miaka 20 sasa wakazungumzia hali ilivyo baada ya kurejea upya kwa zao hilo.
Huko nyuma ilikuwa zao la mkonge inaonekana kama zao la wazungu, lakini sasa hivi tunalima wenyewe, tunauza wenyewe. Kwa maana hiyo ni kwamba sisi kama AMCOS tunaonekana kule kama matajiri sasa hivi kule mashambani kutokana na zao la mkonge jinsi tunavyouza.
Wakulima wa zao la mkonge kabla ya uwezeshwaji wa serikali, kabla ya serikali kujikita, tulikuwa kama yatima hivi, kwa sababu mkulima alikuwa analima lakini output anayopata ni sawasawa na hamna. Lakini tangu serikali kujikita na kufuatilia wakulima wa mkonge, tumeona kuna mabadiliko makubwa. Wakulima wa mkonge sasa wanapata kipato kikubwa kiasi kwamba watu wanakuwa na hamu ya kuendeleza kulima ile zao la mkonge.
Sisi kilimo hiki kwanza tumekianza toka mwaka 1999, lakini tumeendelea bila tija, kwani tulikuwa hatupati fedha ambayo inakidhi zile gharama za kilimo kile. Lakini kuanzia mwaka jana ndio tukaona kwamba zao la mkonge linalipa.
Hii ni ofisi ya mamlaka ya mkonge Tanzania.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga, wakuu wa wilaya, ndugu wanahabari, assalamu alaikum.
Kwa sasa mikoa 12 nchini inalima mkonge, lakini bado waziri mkuu amesisitiza mikoa mingine kuendelea kuhamasisha Watanzania kulima mkonge kwa sababu fursa zipo.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa tukushukuru wewe binafsi kwa sababu Tanga pamekuwa ni nyumbani kwako.
Betha Mwambela, TBC Ardhio, Tanga.
Naamini.
Naam, ofisi mpya ya mkonge Tanzania na dira mpya zao hilo hapa nchini. Baada ya kupungua kwa kiasi kikubwa janga la corona Tanzania, idadi ya watalii imeendelea kuongezeka katika hifadhi zilizopo nchini, hususan ile ya Serengeti na Ngorongoro, baada ya kusimama kwa shughuli za utalii kwa kipindi cha miezi miwili. Mwandishi wetu Anwar Mkama ambaye amepiga kambi katika hifadhi hizo anatutaarifu zaidi.
Saa 12:30 alfajiri, jua linachomoza katika moja ya hifadhi kubwa kabisa hapa nchini, hifadhi ya Serengeti. Upweke wa takribani miezi miwili uliokuwa unawakabili wenyeji wa hifadhi hii sasa unapotea. Maisha yanarejea, watalii nao wanarejea kuipa nuru mpya hifadhi hii ambayo wanaweza kuwashuhudia wanyama wakubwa watano duniani pamoja na ndege wa kila aina.
Hifadhi ya Serengeti ina historia ya kuwakutanisha wapendanao. Kuna wengine wanaanzia uchumba hapa, lakini kuna wengine wanakutana kwenye fungate ama wanapanga fungate yao iwe hapa katika hifadhi ya Serengeti. Na hapa sasa nakutana na wale ambao wametoka kuoana hivi karibuni. Habari za kwenu na hongereni sana.
Asante.
Habari kwako?
Salama salama.
Pete. Pete. Ah, sawa. Sawa, Aridhio. Tumekutana na nyinyi ambao mmetoka kufunga harusi hivi karibuni. Hebu tuambie ni kwa nini mmeamua kuja Serengeti? Wanasema ladies first eh? Bibi harusi ambaye tayari wewe sio bibi harusi tena.
Kwa majina naitwa Vicky Bonaventure Kwai. Mimi na mume wangu tulipenda kuja huku kwa sababu ya utulivu, kuona vitu ambavyo ni tofauti, kwa sababu tunakaa Arusha ni center pale. Kila siku tunaona vitu ambavyo tumevizoea. Kwa hiyo tukaona tuje huku kwa ajili ya utulivu, kufanya adventures. Kwa hiyo tulifurahia mazingira kuwa huku. Kwa hiyo tukatamani honeymoon yetu iwe porini.
Imekuwa ni adventure ya kutokusahau, ni ambayo nitaikumbuka na pia ikikumbusha kwamba niliungana na mwenzangu tukaja kupumzika Serengeti ambayo haijawahi kudisappoint. Kwa kweli mimi na washauri watu pia kuja kujua uzuri wa Serengeti na ni kwa nini katika mbuga zote unaweza ukaja Serengeti usisahau mpaka unakufa.
Kila mtalii anayetembelea katika hifadhi hizi anaelezea kuondoka na simulizi za kusisimua zinazowavuta watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani, wakiwemo watalii wa ndani kushuhudia hifadhi zilizopo nchini.
Tuko Serengeti, tunaangalia, tuna enjoy, tumeona wanyama mbalimbali.
Tumepita geti ya Ngorongoro, Serengeti, nimeona precaution nyingi zimechukuliwa. Nimeona kuna sehemu za maji tiririka na sabuni, vitakasa mikono. Hata nje, uzuri wa mbuga zetu hizi ni kubwa.
Kwa hiyo hakuna mikusanyiko ile ya vile.
Siku ya leo inakamilika katika hifadhi ya Ngorongoro, sehemu ya urithi wa dunia. Wenyeji wote wa hifadhi hii wapo tayari kuwapokea watalii baada ya ukimya wa kipindi cha miezi miwili. Anwar Mkama, TBC, Aridhio.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali itaendelea kupokea watalii pamoja na wageni wanaoingia nchini baada ya kupungua kwa ugonjwa wa corona hapa nchini. Dr. Kigwangalla amesema hayo katika mapokezi ya ndege ya kwanza ya shirika la ndege la Ethiopia lilobeba watalii na wageni uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Tupate taarifa zaidi.
Kuwasili kwa ndege ya kwanza ya abiria ikibeba watalii na wafanyabiashara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla anawasihi Watanzania kuendelea kutangaza utalii wa taifa kwa maendeleo zaidi.
Watanzania ambao wanafanya kazi ya kujadili ama kukosoa kwenye mitandao ya kijamii wanapaswa waweke uzalendo kwanza, waiweke nchi yetu mbele. Sekta nyeti kama ya utalii inatoa ajira kwa watu zaidi ya milioni 1.5 za moja kwa moja. Utalii ukifa, manake familia zaidi hata ya milioni 10 zinaathirika.
Kwa upande wake, meneja uwanja wa ndege wa KIA Martin Kinyamagoa amesema tayari uwanja huo utakuwa unapokea ndege za kitalii mara tatu kwa wiki, huku afisa afya wa KIA Charles Moipopo amewahakikishia watalii na wageni usalama wa kutosha.
Hao wenzetu wanane wa Ethiopia Airlines watafanya safari tatu kwa wiki ambayo itakuwa ni kila siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi na Jumamosi. Kwa hiyo tutakuwa na ndege za abiria. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha wadau wote na wasafiri wote wajue kwamba sasa hivi tuna ndege ya ratiba ambayo itakuja itaanza na mara tatu kwa wiki.
Sababu tunajilinda na ugonjwa na ili kuweza kuzuia hivi vimelea visiambukize watu wengine. Kwa hiyo kila ndege inayokuja kwa tunafukiza dawa. Kwa hiyo tunafukiza dawa kwa ajili ya kupunguza vimelea vya maambukizi ya ugonjwa huu.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya utalii Devota Mdachi anasema tahadhari zote za kiafya zitazingatiwa.
Mbinu ambayo tunatumia zaidi ni kujitangaza kupitia njia za mtandao. Na kama utakumbuka wiki iliyopita tulizindua filamu maalum kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia tumekuwa tukitengeneza clip mbalimbali ambazo zinahamasisha utalii.
Takribani miezi miwili sasa tangu kufungwa kwa anga la Tanzania na mataifa. Elizabeth Mramba, TBC Aridhio.
Naam, asante sana Elizabeth Mramba kwa taarifa hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.